Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar katika mlango wa kitabu Salami walistidhani wa tashmit al-atisi wa ma yataallaqu bihima. Jana tumesoma aya ambazo Mwenyezi Mungu anataka watu wakiingia, wakitaka kuingia kwenye majumba likoso yao watake idhini, kisha wakiingia watoe salamu. Humo ndani katika sherehe kuna sahaba mmoja radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallam, qala linnabii sallam astadhinu ala ummi, nikitaka kuingia kwa mamangu nitake idhini. Nikitaka kuingia kwa mamangu pia nipige hodi. Tupo? Qala naam, Mtume kumwambia ndio, pia piga hodi. Fa innahu laysa laha khadimun ghairi. Qala, yule mtu akasema, fa innahu laysa laha khadimun ghairi, ana mtumishi isipokuwa ndo mimi tu ndio namtumikia huyo mamangu. Astadhinu alaiha kullama dakhaltu, basi nitake idhini tu kila nikitaka kuingia kwake, kila nikitaka kuingia kwake mimi nitake idhini. Qala tuhibu an taraha uriana, Mtume sana mwambia, je, unapenda kuja kumwona mamako yuko tupu tupu? Mafahamu eh? Tayib. Qala tuhibu an taraha uriana, Mtume sana kumwambia yule sahaba, hivi unapenda kumwona mamako yuko tupu tupu, yuko tupu? Qala rajulu la, ambia hapana. Muona wangu tupu vipi? Ambia pendi, sipendi bwana. Qala bas fasta'dhin. Mtume akamwambia basi taka idhini. Kila utaka kuingia pia hodi. Fahamu eh? Wal aya, na hii aya hii fiha ma yataallaqu bil istidhani wa salam, imefungamana na kutaka idhini, kupiga hodi, kutaka kuingia ndani ya nyumba na kutoa salamu. Aya ambayo iliyosema la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastahsinu hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Imekusanya mambo mawili aya hiyo. Alafu asema haijuzu kuingia kwenye nyumba mtu mwingine bila kutaka idhini, kwa sababu ya aya hii. Haijuzu mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine bila ya idhini kwa aya kama hii. Tena wala salamu, na bila kutoa salamu. Hata kama umepewa idhini umeingia ndani, toa salamu. Pia anatakiwa mtu atoe salamu. Tayib. Na wale watoto wale tulisema aya ile imesema wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma falyasta'dhinu. Hawa watoto hawa wale ambao walikuwa si watumwa, wale watumwa wataingia. Mfahamu, anasema ay fi jamil awqat fi dukhul alaykum falbalighu yastadhinu fi kulli awqat. Anasema kwanza, yani idha balagha al-atfalu minkum ay min al-ahrari, katika waliokuwa waungwana wale si watumwa, wakifikia nini al-hilma, alhulma, kufikia kubaleghe, falastadhinu, wasiingie kwenye majumba mpaka nao watu watake idhini. Mwanzo kwa watoto wanaingia tu hadi hadi wanaingia, lakini shakubaleghe hakuna mpango ule tena, sheria inazuia aingie kwa idhini. Sawa eh? Usije kuona kisabu kitoto kumbe kinaingia na utu uzima ndani.
Si mtoto tena, wewe una habari. Unaona anaingia mtoto, kumbe anaingia mtu mzima. Nafikiri shaleka maneno haya, anaingia mtu mzima. Haya. Tena katika nyakati zote basi. Akitaka kuingia atoe idhini basi huyo labda. Lakini mtumwa na mtoto mdogo, mtumwa aliyomilikiwa na mtoto mdogo, yastadhinani fi thalathi al-awrat, wao watakuja watataka idhini kwenye nyakati tatu zilizotajwa kwenye Qur'ani zile, kabla salati al-fajri, kabla salati al-fajri. Kwa sababu gani? Liana al-insana rubbama yabitu uryanan, waenda kama mtu amelala utupu kabla alfajiri. Nyumba za zamani bwana, za sasa hivi na mageti na kila kitu. Nyumba za zamani bwana, zamani nyumba zilikuwa hafifu tu, pengine mtamshwa gunia au limekuwa kuti la mtende. Hizo ndio nyumba za watu wa zamani. Tusije nafikiri labda alikuwa na majumba kama haya kabisa, nyumba hizo zikuwepo. Na tukielezana kama hivi, mara mtu anakuwa nazo fikra. Wale masahaba walikuwa katika hali duni kabisa. Wewe ukisikia nyumba za mtume za wake zake ndio utafahamu zaidi. Kama tu kwenye sera. Nyumba kwanza kulala mtu akanyoka ndio chumba chake kile. Alala kitabu, lakini sasa hivi chumba cha mtu mmoja kuna kabati la milango sita, kuna choo huko ndani, kuna dressing inayopanda sijui futi ngapi, kuna stuli tu ya bwana anakaa pembeni na kimeza chake na taa pale, kama atakuandika notes ndogo ndogo. Chumba chake kijamalizika. Kuna mambo mengi tu, nafupisha tu, hatujaona sana mambo wanajua wenyewe kwenye vyumba vyao kuna habari gani. Yuko mmoja akanionyesha mimi hapo leo, akitoka choni tu kaeka mlango, wala usiogope ukinisikia hivi kwa sababu simuingize kwangu, kumbe anataja siri, simtaji huyo aliniambia hivi. Unafahamu? Akitoka choni kuna sehemu hivi bab, nafungua naambia hapa napanga nguo zangu bwana, naambia inshallah mabruk. Kabati sijui karibu futi ngapi sijui. Nafunga tena ndio chumbani kwangu, nikamwambia asante. Hapa Unguja bwana, si wapi pengine mtu labda nje, ni hapa Unguja bwana. Hapa Unguja, maana labda unaona kila mmoja shamji labda sijui Ulaya, msipende Ulaya bwana. Au sijui Arabuni, sijui wapi. Umefahamu bwana? Ni hapa Unguja bwana. Hapa Unguja bwana. Nyumba iko namna hiyo. Mungu ambarikie. Lakini haikumbuki tu akhera basi. Mambo kama haya yanatisha masahaba, mambo kama haya hawayawezi. Sasa yule sahaba mmoja katengenezewa chapati za unga uliochungwa, katengenezewa chapati mikate ya unga uliochungwa. Alipopelekewa asa, mimi nitakulaje mimi? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kaondoka duniani, hajala mkate wa unga uliochungwa, hajala mkate wa unga uliochungwa. Yeye amekataa, sasa siwezi kula mimi. Sasa sisi na watu wao tutakuwa tuko wapi? Hawa watu wako mbali kabisa na sisi hawa. Basi Mwenyezi Mungu tu, kwa vile tunajidai tunapenda Mwenyezi Mungu atukutanishe nao, lakini wao katika pepo wako mbali kabisa na sisi. Wachilia mbali bwana Mtume sallam na hao mitume wengine. Watu wanakwambia sahaba huyo, alafu wanafanya mambo mabaya. Anasema, akasema maskini fulani, akamsikitikia sahaba mwenziwe, amekufa, kafani yake ikipelekwa kichwani, nyayo ziko wazi, ikishushwa chini kwenye nyayo kufunikwa miguu, kichwa kiko wazi. Hivyo ndivyo wakiishi masahaba. Yeye na sisi tuishi hivyo, tuishi ndio tutamwogopa Mungu. Ukiwa unaweza fanya hivyo, utamwogopa Mungu. Hao walikuwa wanamuogopa Mungu bwana. Sio wapumbavu bwana. Mtume ambaye aliambiwa sallallahu alaihi wasallam na malaika, nimeamrishwa mimi na majabali ya nikufuate popote unapokwenda, haya yageuzwe ya madhahabu, sarifu namna utakayo. Aambia hapana bwana. Pamoja kwamba hakuna mtu mcha Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kughurika, hawezi kubeka maumbile yao kwamba si wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini amekataa. Angechukua akasarifu, akaweka, akasaidia tu akina masahaba zake kupata nguvu Islam haraka haraka. Sema hapana. Twende hivi. Kwa hivyo iko haja mtu kimaksudi hasa akajinyongesha, akajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa mtu mwingine.
Basi atapata daraja. Sisi tushasoma hizi hadithi nyingi tunazisoma, zinatueleza habari hizo. Sio kama zimepitiwa na wakati bwana. Hadithi za Mtume hazijapitiwa na wakati, na aya za Mwenyezi Mungu hazipitiwi na wakati. Vitu hivi viwili mpaka siku ya kiyama kinasimama kiyama, hazipitiwi na wakati bwana. Sio kusema labda haya mambo wakati ule, sasa hivi bwana kweupe neema zote zinaambia mimi niwache sikufanya hivi, nisikae kwa nyumba ya ghorofa, nisikae sijui nikafungua mkayefu. Usifungue kwa unaweza. Kwani waliishi vipi wale bila mkayefu ile? Wameishi. Kuna watu mpaka leo hawataki vitu hivi. Huwezi kuamini wewe, wana uwezo. Sababu tuna mbali mimi nionje na mimi habari hizi. Haya. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni huo kabla ya swala alfajiri. Kwa sababu gani? Sababu anaweza kwa mtu nyumbani kakaa tuputupu, au atakuja kukutikana katika hali ambayo hapendi aonekane kwa hali kama ile kabla alfajiri. Hiyo ya kwanza. Naam. Alafu wahina almuqbil, baada ya alfajiri. Wahina almuqbil vipi? Na Qur'an imetaja wa inna wakati nda dhahira, mchana pale jua kali pale. Ufahamu eh? Hiyo asiingie majumbani bila idhini. Hawa watu watumwa na watoto wadogo hawa. Nyakati zitatu lazima atake idhini. Na ziko haya ndani ya Qur'an imetaja hizi nyakati. Wa min baadi salati al-isha, na baada ya swala isha watu wamechoka, pengine wamekaa kwa raha zao, mtu ajiingilie tu nyumbani ghafla kwa nyumba mtu haiwezekani bwana, apige hodi. Hata hivi vitoto vidogo na watumwa eh, ndio anasema hina yawi rajulu ila ahli, wakati mtu tena anaingia kwa mkewe, wa yakhlu biha, na anakaa naye faragha, asiingie tu mtu tena badilisha mpaka apige hodi na apewe idhini. Tayib, basi hizo aya kwa ufupi, hizi aya zilikuwa zina maelezo mengi, lakini nimependa kugusia kidogo tu. Leo Ijumaa wakati unakuwa ni mfupi sana, lakini tunakwenda tunahalifu ule wakati. Saa 8 inakuwa tufunge tu darasa, lakini tunangojea nangojeana, wengine wanachelewa kusali kwenye misikiti mingine ya Ijumaa. Leo tunaingia kwenye babu fadhli salami wal amri bifshaihi, mlango wa fadhila za kutoa salamu na kwamba amri ya kutawanya, kuieneza salamu. Kila wanapokutana watu watoleane salamu, sio mshonana asubuhi ati basi yona salamu alaykum salam. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, na tukana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu wawili, mtu na babake ni masahaba. Na sasa mara nyingi hawa wamepishana mtu na mwanae kwa miaka 12, sehemu nyingine imeandikwa miaka 13, baba na mwanae wamepishana umri huo. Anna rajulan, hakika mtu, saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayul islami khairun, Uislamu gani ulio bora? Kwamba ili mimi nipambike nao Uislamu sifa kama hiyo. Qala tut'imu ta'ama, nikulisha wewe chakula, kumlisha mtu. Wa taqra'u salama, na ukatoa salamu. Ala man arafta man lam ta'rif, ukamtolea salamu unayemjua na usemjua. Kuna watu hawatolea salamu mtu asimjua bwana. Kuna watu wapo hasa wengi tena amjui, mtolee salamu chochote. Hata akitolewa naye salamu na mtu asimjua pia kana anashangaa, inakuwa mbona tola salamu? Anashangaa akatolewa salamu. Kuna pahala kuna watu walikuwa huko nyuma huko, sitaki kutaja mji gani. Akipita mtu akitoa salamu watu wamekaa hivi, hawamwitikii kwanza, kisha nauliza, sitaki hata kuitumia hiyo lugha hapo pale. Nani huyu bwana? Ah, huyu na fulani. Ala, alaikum salam. Ndio anaitikiwa, kishafika mbele huko anaitikiwa, anaambia kumbe tunamjua. Sivyo hivyo bwana. Salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam mtolee unayemjua na usimjua, na wewe basi unaotolewa, ndio mafumu yake. Uipokee salamu kwa unayemjua na asiyekujua. Sio asiyekujua kitolea salamu unyamazie kimya, haram, dhambi. Ama wewe kumtolea mtu ni sunna.
Sunna. Kwa hivyo hadithi huu ndio Uislamu uliokuwa bora mtu kulisha chakula na kuwatolea salamu unayemjua na usiyemjua. Warawaina, tumepokea pia fi sahihaihima, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim rahimahumullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema khalaqa Allahu azza wa jalla Adama ala suratihi, Mwenyezi Mungu amemuumba, Mwenyezi Mungu mtukufu azza ameshinda maadui zake, wa jalla na ametukuka, amemuumba Adama ala nabina wa alayhi wa alihima afdalu salatu wassalam, amemuumba Nabii Adam ala suratihi, juu ya sura yake ile, umbile lake lile, ndio sura, sio sura kama ni uso, sura umbile lake lile. Tuluhu 60 dhira'an, urefu wake ana dhiraa 60. Dhiraa ni kutoka ncha kidole mpaka kwenye kisugudi, kisugusugu ni dhiraa moja. Tena dhiraa ipi basi? Hii yetu sisi hapo ndio sijui ni dhiraa yake yeye Nabii Adam au dhiraa ya mtu mwenye mkono wa kati na kati, si mkono mfupi wala mkono mrefu. Dhiraa 60. Dhiraa 60, zama hii nyumba ilikuwa mbele hapa msigofu hii. Alafu pima tu kwa macho, zama kipimo cha dhiraa pale, pengine sasa na nyumba hii. Dhiraa 60 urefu wake wa. Falamma khalaqahu, zama alipomuumba, qala, akasema idhhabu, nenda, fasallim ala ulaika, atolee salamu watu hawa, nafari min almalaika, yani kuna watu pote la malaika, kundi la malaika julusi na ambao walikuwa wamekaa kitako. Fastami ma yuhayyunaka, alafu sikiliza nini watakachokuamkia, watakachokujibu wewe ukiwatolea salamu, sikiliza nini watakujibu. Fa innaha, hakika hayo tahiyatuka, hayatakujibu ndio itakuwa mamkizi yako, wa tahiyatu dhurriyatika, na itakuwa ndio mamkizi ya dhuria zako. Hayo jawabu atakujibu hawa malaika ukiwatolea salamu, basi ujue hayo ndio itakuwa mamkizi yako wewe na dhuria zako, itakuwa mamkizi ni hayo. Faqala, akasema assalamu alaikum, sema assalamu alaikum. Akamwambia ale, faqalu, akamjibu assalamu alayka wa rahmatullahi. Naona hayo ile tuliyosema jana. Wao akamjibu na ziada, wa assalamu alayka wa rahmatullahi. Kwa hivyo hayo ndio maamkizi ambayo nyinyi mtamkiana. Fazaduhu, wakazidisha wa rahmatullahi. Kisema salamu alaikum, hadithi ziko nyingi zinasimulia kuhusu mambo salamu. Assalamu alaikum bata 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Thawabu hizo. So wewe thawabu moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora. Unajua thawabu ina faida gani uzito wake? Thawabu moja ni mali kweli kweli. Kwa biashara senti 5 yakiipata njua yeye nimepata kitu, wale wenye hesabu wale. Nimepata faida mimi. Anaizingatia senti 5 ile. Sasa hii thawabu thawabu ni bora kuliko dunia na viliomo ndani yake. Fazaduhu wa rahmatullah, wakazidisha wa rahmatullah. Kwa hivyo haya ndio maamkizi aliyopokea Nabii Adam kutoka kwa malaika baada ya kuamrishwa Mwenyezi Mungu, baada ya kuumbwa na kuelezwa kimo chake cha dhiraa 60 urefu wake. Na kimo chake Nabii Adam hichi ndio kitakuwa kimo cha kila mtu atakayeingia ndani ya pepo, dhiraa 60. Na watu motoni pia watakwenda na kimo hicho kama si zaidi, naudhu billahi min dhalik. Alafu watapata na uzuri wa Nabii Yusuf. Ule uzuri alikuwa na Nabii Yusuf, watu wakafitinika wale wakajichinja hata habari hawana. Basi kila muumini atakuwa nayo sura uzuri ule ndani ya pepo. Alafu tena kuna kuzidiana, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uzuri wake tena ati upate uzuri. Yeye toka mwanzo mzuri kuliko Nabii Yusuf. Ule uzuri alikuwa na Nabii Yusuf ni nusu ya uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nusu ya uzuri. Sasa mtu anaweza kujiuliza mbona watu ule Nabii Yusuf watu walifitinika kwa sababu uzuri wake, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatokea. Naam, kwa Mtume hajatokea kwa sababu uzuri wake ulikuwa umechanganyika na haiba na utisho. Mtu hawezi kumwangalia Mtume sallam, si mwanamume si mwanamke, hawezi kumwangalia Mtume sallam machoni hivi. Akasa macho yake alifanya ujasiri akamwangalia vizuri, hapana.
Basi sifa zake zilijulikana vipi? Zilijulikana na watoto wadogo na wengine kabla ya kusilimu kwao, waliokuwa na ujasiri wa kumtazama kabla hajasilimu, waliuona ule uzuri. Kisha baada ya kusilimu akaeleza. Mtu hata kama si Muislamu akitoa habari baada ya kusilimu kwake, habari za baada kabla ya Uislamu zinakubaliwa zile habari zake. Nimeona bwana huyu, nimeona hivi, nikamwona hivi, nikamwona hivi, bwana huyu ilikuwa hivi, nakubaliwa habari hizo. Haya mambo katika mambo mustalah alhadith. Warawaina na kwa hiyo ndio hali ya salamu. Kumbe salamu zimeanza zamani toka na baba Adam, baba yetu alipokea salamu wafundishwa na malaika. Warawaina, na tumepokea fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili Bukhari na Muslim, anil Barai, na tukana huyu Bara ibn Azib, sahaba mtukufu radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amradhi na babake, qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi sab'in, ametuamrisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam mambo saba. Biiyadatil maridhi, kumwangalia mgonjwa. Haya ni mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa amfanyie Muislamu mwenziwe. Kwa kuna mgonjwa Muislamu, mtu aenda akamwangalie, apata thawabu. Zile hatua zako kwenda kule upata thawabu. Ukifika pale kuna mafundisho, muombe dua, ukifanya upata thawabu. Kifurahika yule akiliwazika na wewe upata thawabu. Unaona jambo dogo, jambo kubwa ile. Watibai janaizi, na kufuata majeneza, kushindikiza tashiu jeneza. Jeneza sio wale watu wanakwenda masikoni kwa labda wanakwenda matembezi tu au ndo hawana budi tu. Ni sunna ambayo iliyokokotezwa, iliyotiwa mikazo, iliyohimizwa mtu aende mazikoni, japo kwa nyumba maiti pale, ichukuliwe jeneza iletwe msikitini, yote apata thawabu. Maiti inatolewa msikitini inapelekwa kuzikwa, sasa kote pata thawabu. Tayib. Jambo la pili. La tatu, watashmiti al-atisi, na kumtakia rehema la kwenda chafya. Mtu kaenda chafya akashumua, asema alhamdulillah, sunna umwambie rahimakallah au yarhamukallah, sunna hiyo. Na tumesoma hapa hadithi ndani ya Riyadhus Salihina ya Imam An-Nawawi rahimahullah, ukipiga chafya ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, malaika wanakutakia wewe tashmiti, wanakuambia rahimakallah. Sasa kwenda chafya mwingine ubavuni kwako kuna mtu hataki hata kukurehemu wewe, ndio chafya alhamdulillah, kimya yako tunagaja asikie. Lakini ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, malaika wanakuambia rahimakallah, yeye hataki nyamaza, isaidii chochote. Mfahamu eh? Ya akanyamaza asikwambie rahimakallah, hakuna lolote. Ana habari kama wewe ushapewa dua na watu ambao inakubaliwa tu dua yao. Nikusema alhamdulillahi rabbil alamin kina chafya, basi malaika wanakuambia hivi tashmiti al-atif, wanakufanyia, wanakutakia rehema. Sisi tunatakiwa tufanyane hivyo. Ukimsikia mtu asema alhamdulillah, amesema alhamdulillah, wewe mwambie. Na kama kusema mwambie kuli alhamdulillah, sema alhamdulillah. Sunna mwambie sema alhamdulillah. Akisema alhamdulillah, wewe mwambie rahimakallah. Yeye ndio atajua basi kweli. Kumbe si hasidi wangu. Ataka upate thawabu, anakutakia rehema. Haya. La tatu hilo. Wa nasru dhaifi, na kumnusuru mnyonge. Wa nasru dhaifi, kumnusuru mnyonge. Wa nasri zote zile bisabin biiyadati almaridhi wa ittiba'i aljanaizi wa tashmiti alatisi wa nasri dhaifu, na kumnusuru mtu mnyonge dhaifu, ambayo Mtume sana mkamrisha, ukimwona mtu dhaifu mnyonge msaidie. Mfahamu eh? Hivyo vyote kuna kumsaidia mtu. Sio kumsaidia kwamba lazima una bwana Uislamu tuimize tu tutoe tu. Msaidie pengine mzigo mzito msaidie. Mfahamu? Msaidie na fikra kidogo, nataka mawazo msaidie. Ziko nyingi tu hizo. Wa auni almadhlumi, na kumsaidia pia mtu aliyodhulumiwa. Kuja mtu bana mpaka sasa nimedhulumiwa ardhi yangu vipi nifanye nini? Lolote unalijua, nenda pale fulani fanya hivi, kusanya document hivi. Ukipata hizo njoo, mimi na mtu fulani mkubwa namjua nitakupeleka. Ndio kumsaidia mtu huyo. Mtume sana anasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu katika kumsaidia mja, muda ule mja anamsaidia ndugu yake Muislamu. Uone wewe kama unapata msaada kutoka kwa Mungu, wewe unamsaidia wewe yule ambaye ana msaada kutoka kwako, lakini wewe unapata msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hili jambo kubwa. Wa ifshai salami, na kutawanya salamu, ndio maudhui, ndio mahali shahidi eh.
Ndio tunachokizungumzia wa ifshai salami, na kutawanya salamu, kueneza kila kona, salamu alaykum, niko hapa, nimekaa barazani kwako nyumba kutoka bwana, salamu alaykum. Sisi tulikuwa pamoja msikitini, salamu alaykum nini? Tukie tu alaykum salam bwana, asante. Naam. Sawa sawa. Haya. Wa ifshai salam, na kutawanya, kueneza salamu. Wa ibrari alqasam, na kupitisha kiapo. Mkule kiapo, wallahi nitafanya jambo kadhaa, maadamu sila maasia, basi ulipitishe hilo jambo. Wa ibrar alqasam, kupitisha kiapo. Kiapo, shughuli kiapo, hakuna kufanya mchezo. Kisha wallahi mimi sitemi na fulani abadan, hicho si kiapo. Maasia, kwani utakusema naye? Kitengue utoe fidia yake, kafara ya amini. Basi kula kiapo, sisemi naye chochote mimi jirani, mkorofi kwa jirani wewe. Kula kiapo. Kitengue utoe kafara ya amini, useme naye jirani yako. Kula kiapo juu ya maasia. Hadha lafdhu ihda riwayat al-Bukhari. Lafdhi hii ya hadithi ilikuja hapa ni moja ya matamko, ni moja ya riwaya za Imam Bukhari. Ana riwaya nyingi Imam Bukhari. Kuna mambo haya mengine hapa yamo, mengine hayapo. Akiyafanya mtu katika siku moja, basi sio kwa mtu wa peponi. Mtume sana anasema. Mmoja alikaa na maswahaba zake akamuuliza, akauliza, kuna aliyofunga katika nyinyi? Sina Bakar akajitokeza, sema mimi hapa, radhiallahu anhu. Akauliza, kuna alienda kumwangalia mgonjwa leo? Akasema mimi hapa nimeenda kumwangalia mgonjwa. Akasema kuna aliyetoa sadaka leo? Ambia mimi hapa nimetoa sadaka. Kuna aliyekwenda kuzika leo kaburini kumzika mimi? Akasema mimi hapa. Ambia basi mwenye kukusanya mambo kama haya ataingia peponi, ni mtu wa peponi. Ni mambo ambayo yanawezekana sasa hivi. Tena Ramadhani umefunga leo, kulikuwa kuna jeneza pale Wales, mtu kafa, kenda pale akabaki mawili mepesi, ukatoa chochote mkononi, kenda na mnazi mmoja jepesi pia ukamwangalia mgonjwa japo mmoja, basi ushabata wewe complimentary, wewe mtu wa peponi leo. Au wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mwenyezi Mungu atuwafikie.
Amin.